Nasikiaga mimi napiga kelele huko. Na watu gavana, mimi nitakwambia one by one. Pia gavana, usikae na mimi. Tuongee, tunaweza ona tunaweza tengeneza maisha ya hawa wanga namna gani. Kwa sababu walikuelect wakijua walikuwa na a lot of aspiration na a lot of hopes. And those hopes they want to see them happening. Hata mambo yetu ya Mumias, hiyo ndio mambo inafanyaga mimi na kosana na wewe.
Mambo yalienda mrama baada ya mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salsya kuonekana kumshambulia gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, akimtaka kueleza umati yale amefanya kusaidia wakulima wa miwa, matamshi yaliyokera wafuasi wa Barasa.
Saa hizi tumefunga, makampuni zimefunga because of lack of gains. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa amepitisha bill katika assembly ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia farmers. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe, what role have you played in terms of helping farmers wetu kupanda miwa? Hiyo na lazima tuongee. Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani? Na mimi nasema ukweli. So kwa hivyo tunasema, so kwa sababu mimi nasema hivi, lazima because agriculture is
Mbunge huyo alionekana kujaribu kumpiga makonde aliyemshambulia. Ilibidi polisi kuingilia kati na kurejesha amani. Mmoja wa walinzi wa Salsya alionekana kutoa bunduki yake akitekeleza wajibu wa kumlinda mbunge huyo ambaye ameendelea kugonga vichwa vya habari. Vurugu hiyo ilishuhudiwa kwa muda kabla ya hafla ya kuchangisha pesa kuendelea. Ilikuwa bayana kuwa kulikuwa na tatizo, kwani katika hotuba ya mbunge huyo alionekana kutilia shaka uongozi wa gavana Barasa. Na japo wafuasi wa Barasa hawakumtaka kuzungumza zaidi, kuna wale waliomshabikia wakisema alikuwa amegonga ndipo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.